Ikawa tumepanda juu.
Lakini je, kiongozi Godlove Matelu, unaamini kwamba bila kuungana sisi kama madereva jambo hili tutaweza kweli?
Hapana. Ili tuweze kutoboa, nataka tuwe na sauti moja ambayo madereva wote watakuwa kwenye chungu kimoja ambacho ninakiona, kwa sababu nchi zozote zilizoendelea na sekta yoyote iliyoendelea au taasisi yoyote iliyoendelea imekuwa na sauti moja. Sasa kwetu za Tanzania tuna sauti nyingi. Utasikia kuna long distance, kuna CHAWAMATA, kuna TADU, kuna Tanganyika, lakini tuwe na sauti moja ya dereva Tanzania, tutatoboa.
Na kwa nini kiongozi Matelu, kufikia hatua ya kuwa na sauti moja kwa madereva wa Tanzania imekuwa ni pasua kichwa na ni kazi ngumu sana kwa viongozi ambao wanajaribu kufanya kila wakati, kujaribu kuunganisha, kuhakikisha tutakuwa na fikra moja na hatimaye madereva wote wa nchi hii wanakuwa wako kwenye chombo kimoja ambacho mwisho wa siku tunapoamua kufanya maamuzi, basi yale maamuzi yanakuwa yanawezekana pasipokuwa na shaka.
Tatizo kubwa ni fikra. Viongozi wetu fikra ndio tatizo, ndio tatizo. Lakini tunafanana. Ukimuuliza kiongozi yoyote wa chama, wa taasisi fulani, nini malengo yako? Malengo ni yale yale, hana tofauti, ni fikra.
Na kama malengo ni yale yale, kuna ugumu gani wote kama viongozi kusimama pamoja na kuimba wimbo mmoja, and then baadaye, baada ya hapo, kila mtu akafanya shughuli zake kwenye chama chake?
Unatakiwa
Shida ni nini?
kwenye kuungana hakuna ugumu wowote, kwenye kuungana hakuna ugumu wowote, ila tu kuna umimi kwamba mimi naweza.
Tunawezaje kutokomeza huu umimi na hatimaye kusimama pamoja?
Ili kuutokomeza ni kupata sheria kutoka serikalini. Serikali itamke kwamba hatutaweza kusajili vyama vingine, tunatambua viongozi hawa wa vyama wameunganisha fikira zao, na serikali itamke rasmi kwamba sekta hii isikilizwe kupitia hapa
Na hiki ndio chombo ambacho
cha madereva ambacho kitakuwa kinasikiliza madereva, na sisi hatutasikiliza chombo kingine chochote zaidi ya hichi hapa.
cha madereva.
Tutakuwa tumefaulu.
Mnaamini kwamba swala hili tukifanya hivyo